Tangu Kenya kupata uhuru kumekuwa na maendeleo makubwa ya uchumi huku mazingira ya biashara ikibainishwa na uwekezaji katika sekta muhimu na pia mipango mbalimbali ya kukabiliana na changamoto ili kukuza na kuendeleza uchumi. Mwanahabari wetu Felistas Mwanza ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Uchumi wa Kenya unategemea soko na mashirika ya serikali, huku Kenya ikiwa ni taifa lenye uchumi wa wastani ikilinganishwa na nchi za Afrika Mashariki. Aidha, Kenya inatarajia kuwa taifa jipya kwa miaka zijazo kwa kujenga viwanda na pia kuwekeza kwa biashara zitakazoimarisha uchumi wa nchi. Hata hivyo, baadhi ya sekta kuu zinazoendesha uchumi nchini ni kama vile huduma za kifedha, kilimo, viwanda, utalii na nyinginezo. Serikali ya Kenya imepitisha mageuzi ya udhibiti ili kurahisisha uwekezaji wa ndani na nje. Hii ikiwa ni pamoja na kuunda maeneo ya usindikizaji wa mauzo ya nje. Kenya inashirikiana na nchi tofauti katika biashara, hii ikiwa pamoja na Uganda, Pakistan, Uholanzi na Marekani. Huku thamani ya mauzo ya nje ikiwa Pakistani bilioni 64.1, Uholanzi bilioni 69.7, Marekani bilioni 59.6 na Uganda bilioni 97.2. Huku ukuaji wa uchumi nchini Kenya ikiwa zaidi ya asilimia 6, baadhi ya viongozi nchini wamewashauri wananchi kujiajiri katika sekta tofauti na kutotegemea kuajiriwa na viwanda au serikali ili kuimarisha uchumi.
Mambo ya unemployment, ukosefu wa kazi, tumesema tunataka vijana wetu pia kando na kazi ya serikali, tunataka pia to change mtazamo wetu, pia watu wetu waanzishe ile inaitwa self employment.
Aidha, sekta ya biashara inakumbwa na changamoto kadhaa ambazo ni kama miundombinu duni, mizozo au tofauti ya kisiasa na ufisadi. Ingawaje, ushirikiano, umoja na bidii ni mambo muhimu katika kuimarisha uchumi. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Felistas Mwanza.